Mzozo umeibuka baina ya wafanyibiashara katika soko la Kapsabet na wasimamizi wa mji huo kutokana na hali mbaya ya soko hilo. Inadaiwa kuwa Benki Kuu ya Dunia ilikuwa imefadhili ujenzi wa soko la kisasa mjini Kapsabet, lakini fedha hizo zinapangiwa kuelekezwa kwenye ujenzi wa barabara katikati mwa mji wa Kapsabet. Daniel Korir anaarifu zaidi sasa.
Mboka inaosa, nikiibisha hata ndizi sioni wanunuzi.
Ni kilio cha wanabiashara katika soko la Kapsabet, yote yakichangiwa na masaibu yao ambayo yamesababishwa na ukosefu wa mpangilio mjini Kapsabet.
Wamama wa soko hapa wamelia sana kwa muda mrefu. Kitu yenye wanalilia, hii soko haijapangwa. Hii soko kila mahali imetapakaa tu. Ukienda nje huko stage iko nyanya, ukienda huku juu iko nyanya. Wenye tuko ndani hatuuzi chochote.
Kulingana na wanabiashara hao, ukosefu wa mipangilio umewaletea hasara na kuhatarisha maisha ya wenyeji.
Tukitaka kuuza hata mpaka saa 3 ya usiku, hata taa hatuna. Tutausia vitu kwa kiza. Hii soko ya Kapsabet hata choo hatuna. Tunanunua choo ni kama hatulipi count. Na kila siku tunalipa.
Kufikia masaa za saa 10 hivi utapata watu wamekosa mahali pa kutandika vyakula na vitu vya kuuza, na wanatandika kwenye kando la barabara, ambayo pia inadhuru afya ya wale wenye wanunuzi, kwa sababu hizo vyakula kuna makosa ama kosa la kiafya juu magari zinapita na zinapeperushia vumbi.
Tulisikia tumetengewa pesa, tukatengewa pesa ya kujenga soko. Hiyo ni World Bank ndio walitupea. Nafikiri ni mzungu ama ni nani alitupea hiyo pesa. Tulipewa msaada. Lakini tulifika public participation, tukaenda tukasema, wakasema tukuje tupige kura. Sasa tunashindwa tangu lini wanapigia kura pesa ya msaada? Ati iende kwa barabara ama iende soko? Ilikuja kama soko na pesa ya Nandi County ya barabara.
We want to sit and engage with the World Bank on this issue, on a much amount that were allocated to Nandi County, based on which infrastructural support or development agenda, so that our people can get value for the money. We want that standards to be done the way Uasin Gishu, Eldoret town, when the World Bank funded the infrastructural improvement in terms of pavements and roadworks.
Wenye walikuwa wanataka barabara walikuwa wengi. Kulikuwa pia na wenye walikuwa wanataka market, but wenye walikuwa wanataka barabara wakakuwa wengi. So tukapitisha kwamba tutaomba World Bank. Tulikuwa tumeongea na World Bank kama inawezekana tubadilishe, wakatuambia kwamba kama ni public demand wanataka mfanye barabara na sio market, mfanye public participation, muonyeshe ya kwamba ni hivyo, alafu tutawapatia ruhusa mbadilishe.
Benki ya Dunia ilitenga shilingi milioni 177 kufadhili miradi mbalimbali ikiwemo ujenzi wa barabara, ujenzi wa soko, kurekebisha mabomba ya maji taka pamoja na kustawisha taa kwenye manispaa. Malilio ambayo wamesema kwamba serikali ya Nandi inafaa kushughulikia kwa haraka. Daniel Korir, runinga ya Citizen kutoka soko la Kapsabet, kaunti ya Nandi.